Kwangu ndo kila kitu. Hawezi akaja kwako wewe kipuku. Wewe una kitu. Utampa nini Moses wewe? Yaani wewe unitishi lolote. Mimi kwa Moses lazima nije. Hiyo haipingiki. Nakuja. Wewe, yani unanipiga kofi mimi? Yaani unathubutu kunigusa mwilini mwangu kwa kunipiga kofi? Yaani nikwambie kwa taarifa yako, haya mashavu sio ya kupigwa makofi. Haya ni mashavu ya kupigwa mabusu tu. Ole wako siku nyingine uje ujaribu kunipiga kofi. Ndio utaniona mimi ni nani. We Mariam Kiuno, mimi muda wowote nitakaojisikia kukupiga na kupiga. Wewe huwezi kunizuia mimi kukupiga. Yaani haijalishi ni sehemu gani, hata iwe ni mbele za watu, unakula makofi mazuri tu. Sasa kwa taarifa yako, ole wako nije nikukute kwa mume wangu. Hapo sasa ndo utajua sasa mimi ni nani. Si makofi tu, utakula design zote za mangumi. Nitakupiga hadi nihakikishe unakufa wewe. Yaani wewe dada unaongea ujinga. Yaani heti unipige hadi nife. Muda huo mimi nimekaa tu na kuangalia. Sasa mimi sikupigi na subiri nini? Na kupiga makofi na wewe mazuri tu. Na mimi nikianza kukupiga wewe, mimi sipigi ngumi moja. Napiga hadi ufe. Siwezi nikakuacha wewe kwa sababu unanisumbua. Hivyo Mariamu, unaijua ndoige, unaijua ngumi ya ndoige, ndo nitakayo kupiga. Yaani sikujichanganye tu, uingie kwenye msitu wangu. Huu msitu utakuwa ni msitu wa vibwengo. Kwa hiyo ukija kuingia huu msitu ndo utajua mimi ni nani. Nitakupiga ngumi za kila aina. Toka hapa. Nyie wakina mama, kuna shida gani hapo? Mbona ugomvi mwingi, kelele, kila kitu ndo nyie tu? Yaani mmebaki nyie wawili tu hapa mnagombana hospitalini. Hembu nyie hamjui kwamba ni hospitalini hapa? Haya, tokeni hapa, nendeni mkagombane huko njiani. Yaani we dada una bahati, usiombe tukutane sehemu nyingine tena, ama zako ama zangu. Haja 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 haja. Karibu dada, karibu. Karibuni sana. Asante sana mganga. Mimi nimemleta huyu mume wangu, amelishwa limbwata. Nataka ile limbwata litolewe kwa sababu ananisumbua usiku, mchana, kila muda. Yeye anamtamka mtu mmoja tu. Hata mimi hanifikiri kichwani mwake. Kwa hiyo nataka ile limbwata litolewe aliyopewa huyu kaka. Ni kweli mganga, so dakta, mie nimepewa limbwata. Limbwata hili lachemka kichwani, lansumbua akili mie. Kila siku namtaja Mwahija. Mwahija na mie, asubuhi Mwahija, mchana Mwahija. Hata nikienda kulewa, Mwahija pia namtaja. Kwa mimi nimechoka. Saa hizi nataka kumtaja huyu Aisha mke wangu. Sitaki tena kumtaja Mwahija, sitaki. Kwa hiyo litolewe hili limbwata. Oh wow, basi hakuna mashaka wala hakuna shida. Hiko ni kitu kidogo sana. Tunalitoa hilo limbwata leo. Ani kilichu kilichu. Ani kilichu kilichu. Linatoka leo limbwata hilo, wala msiwe na shaka. Yaani nitakushukuru sana mganga kama utalitoa hili limbwata, maana mimi mwenzako kila siku roho yangu ilikuwa inakwenda mbio jamani. Huyu mwanaume yani sijui amepatwa na nini. Kila siku anamtaja Mwahija jamani. Yaani mimi roho sasa anavyomtaja vile Mwahija, roho yangu inafanya pa pa, yani najisikia kama kuna kitu kinanikatakata rohoni, kama na mimi kuna dawa ya kunipa unipe. Kuna kitu kinanikereketa hapa rohoni kama akimtaja Mwahija, hata kama akiwa anamsimulia tu ka kitu fulani kanatoka huku tumboni kanapanda hapa shingoni. Nataka mimi na mimi ukatoe yako. Huo ni wivu tu, tutapunguza wivu kidogo. Hakika mganga, so dakta, huyu ana wivu. Wivu wake na upunguzwe, maana huyu anionea wivu mimi hata nikinywa pombe, hata kiniumwagilie moyo. Wewe hembu acha ujinga, hilo swala la pombe mimi sitaki kulisikia hapa. Yaani kwanza umenikumbusha mganga, naomba huyu mtu aache pombe. Huyu linakunywa pombe mpaka linachanganikiwa. Kwa hiyo pombe nayo naomba umpe dawa aache. Alafu kwanza wewe hapa una sauti ya kuongea. Mimi ndo nimekupeleka kwa mganga. Kwa hiyo unatakiwa usikilize tu maombi yangu mimi. Wewe utakiwa uongee chochote, nyamaza, kaa kimya, sawa? Ha, mke wangu, mbona unanipandisha sauti mbele ya mganga? Mganga sasa ataniona mie bwabwa. Sasa kwa nini unanipandisha sauti mie? Haya sawa, mimi nakusikiliza wewe. Madawa yote utayaongea wewe. Mie sitaki kuongea chochote saa hizi. Ndio kaa kimya sasa. Haya mganga, tuendelee. Fariku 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 fariku. Dawa yenu ni rahisi sana, wala haina shida. Sasa hivi tunawapatia dawa, mnaondoka. Kweli kabisa mganga, yani kama inawezekana utupe dawa mapema ili akaanze kuitumia huyu, maana sitaki, nataka leo leo limbwata liondoke kichwani. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata hiyo dawa haraka tupe, na kama kuna masharti pia utupe. Ha, zumbea la mswe, zumbea la mswe, hakuna masharti mazito sana, hilo swala limeisha. Lakini cha msingi hapa ni kupatikana jina la huyo dada ambaye alimpa limbwata. Mganga, huyo dada anaitwa Mwahija. Pole na kazi mume wangu, leo naona umewahi kurudi. Ndiyo mke wangu, pia majukumu yenyewe hayakuwa mazito sana leo, ndio maana nimewahi kurudi tu nyumbani.
Vipi na wewe za hospitali? Safi tu mume wangu, ila daktari ametushauri tuwe tunaendaenda mara nyingi nyingi kule hospitali, na pia katushauri pia kuhusu kufanya mazoezi, tuwe tunafanya mazoezi. Kwa hiyo unikumbushe kufanya mazoezi. Hilo tu limekwisha mke wangu, itabidi uanze kuizunguka hii nyumba kila siku, utembee asubuhi na jioni. Sawa mme wangu. Halafu baby, nimekutana na Mariamu huko huko hospitali. Yaani tumefokeana, unajua mbele ya daktari. Nimemnasa kofi pale pale, yani sikusubiri kwa sababu yule mwanamke ana tabia mbaya sana, ana dharau. Mimi nilitaka kumwelekeza tu kuhusu kuja kuja kwangu, akaanza kunipandishia sauti. Na mimi si ndio nikapandisha hasira zangu, nikampiga kofi. Yaani hapo hapo hospitalini, ila hiyo sio nzuri sana mke wangu, kwa sababu pale ni hospitalini, ingebidi hata mtoke nje ndio muongee hayo mambo. Hapo mmekosea kidogo, ila sio mbaya. Umemwelekeza, umemfundisha, hata kuja kurudia tena huo ujinga. Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila siku yoyote atakayojichanganya, yani itamfanya kitu kibaya. Hivi wewe mwanamke, ulikuwa na kazi gani ya msingi hadi ukashindwa kunipikia chakula? We dada, hujanioa, sawa? Hujanioa mimi hapa nikupikie chakula. Utapika wewe mwenyewe, kwani una mikono? He, yani mimi niende kliniki, nirudi, halafu tena nipike chakula. Hivi una akili kweli? Sasa ni nani uliyemweka hapa nyumbani kama mtumishi wako kupikia chakula? Mimi sio house girl, kwa hiyo mimi najiamulia mimi mwenyewe nipike au nisipike. Halafu pia naangalia mtu wa kumpikia chakula. Mimi siwezi kukupikia chakula wewe mjinga mjinga, siwezi. Wewe si mjinga tu. We kaka mdogo mdogo, mbichi, kijana, mambo? Poa, karibu sana dada. Pia tumeleta mzigo mpya jana. Sawa, mimi naitwa Mage, sijaja kununua vyombo, ila nitaka nini kushauri we kaka mzuri mzuri, handsome boy namna hiyo, haufanani na kazi unayoifanya. We sio wa kuuza vyombo. Sasa sikiliza we kaka, mimi ndo boss lady. Kama una nafasi twende kwangu leo. He, kwako nikafanye nini tena? Punguza sauti kaka, sitaki kila mtu asikie haya maongezi. Nataka twende kwangu nikakupe maisha. Wewe unataka maisha utaki? Nataka, lakini nimeoa mimi. Acha ujinga wewe. Kwa hiyo ukioa ndo unaacha fursa nyingine zikupite. Sikiliza, kama unahitaji maisha, naomba ufunge hii ofisi nifuate. Asante sana mganga. Karibuni tena, karibuni sana, mnakaribishwa. Na pia kama kuna mtu yeyote ana matatizo huko, mwelekezeni aje kwa mganga Kiboko hapa. Mimi ndo mwisho wa matatizo. Oh, Lucy, mbona leo umependeza sana? Vipi, kuna kikao nini? Hapana, ila tu leo nimeamua nibadilike kidogo, si unajua tena. Umependeza sana Lucy leo. Asante sana Moses, na wewe pia umependeza. Hapana, mimi siwezi kukuzidi wewe. Wewe umependeza sana Lucy. Kweli Moses, asante nashukuru. Alafu yani nataka nisemeje Moses, kama utakuwa na nafasi leo twende wote nyumbani kwangu. Oh, okay, sawa, sawa, tutaenda Lucy. Huyu mjinga leo yuko wapi? Mbona hapa kwenye ofisi yake hayupo? Atakuwa yupo kwa Moses huyu. Mke wangu, kweli ile dawa yafanya kazi? Maana saizi naona kichwani kuandika deleting deleting, nahisi mafaili ya Mwahija yafutika. Ndio uingize mafaili mapya sasa ambayo ni mimi.